Inshallah, kwa amri tumezuiliwa ghafla, lakini imtithalu amri khairu min surati amri. Qala Allahu ta'ala, fama bakat alayhim as-samau wal ardu wama kanu mundharin. Wa qala shair, inna lillahi ibadan futana talaqu ad-dunya wa khafu al-fitana falamma alimu annaha lihayyin laysa lihayyin watana ja'aluha lujjatan watakhadhu salih al-amali fiha sufuna. Tukianza na aya katika Suratu Dukhan, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia fama bakat alaihim as-samau wal ardu wama kanu mundharin, hawakuliliwa na mbingu wala ardhi. Yani wanadamu, kuna wanadamu wengine watakapokuondoka katika ulimwengu, ardhi haina habari wala mbingu hazina habari kama wao walikuwa, kwa sababu walikuwa hawakufanya amali njema. Na aya kama hii ni tuambiwa, wanazuoni asema kuna wengine wabakat alaihim samau wal ard, kuna wengine mbingu za walilia wakiondoka katika ardhi hii, na ardhi ya walilia, wako wapi wale watu wema? Yasikitika, ina huzuni mbingu. Na sikitiko kubwa ni kama kiswa cha mwalimu wetu Maalim Salim. Maalim Salim, sisi mwanzo tukianza kusoma tumesoma kwake. Madrasa ilikuwa ya magunia, alikuwa kwa tawadhu na alikuwa hapendi kuinamisha sura zake kwa matajiri wala kwengine, akitufungia magunia hapa, ili jengo lililoko hapa ndio tukisomeshwa ndani, na msikiti wake ulikuwa ni huu kabla haujarekebishwa, na lile kabati pale ndiyo mavazi yake, alikuwa akilala hapa hapa msikitini, na sisi tumemshuhudia wale waliokuwa na mimi na wengine washafariki, tumesoma wengi hapa pamoja na wengine washatangulia akhira. Huyu alipoondoka siku ile ajali ilipotokea, ni yeye na watoto 11 kama sikukosea, mwaka 1999. Shela ililia, mbingu zililia, ardhi zililia. Waona hivi maziara majeneza yatoka 11, kama Nabii Allah Yusuf alivyoota, inni raaitu ahada ashara kaukaba, yani 11 majeneza na wote vijana zitoto, na wa 12 alikuwa yeye mwenyewe. Na lau kama ingelikuwa yeye hakuondoka, basi tutaijua shela yetu tuliozaliwa hapa, angesingiziwa kila maneno. Yani waliokufa vijana, yeye akayuko hai, ingekuwa mambo ya kafara haya. Sisi tunazaliwa hapa hapa, kwa kafara. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala na yeye pia akamuondoa, ambaye kwamba wote hao wakukumbukwa leo, yeye na wanafunzi 11. Kwa hivyo mbingu zililia, ardhi ililia kwa kumkosa mwalimu wetu Salim. Madrasa kuijenga ile ya magunia tukawa tuijenga sisi wenyewe wanafunzi, sisi ndio tutatukua mabloki tutaleta, kina Ustadh Bwana Ali, kina Ustadh Said Bangu ndio walikuwa wakubwa, wakijenga. Mwenyewe akiwafundisha watu ujenzi. Alikuwa yeye hataki nipa nipa na omba omba kabisa, alikuwa hataki. Akikufungia madrasa, alikuwa zamani hata kutuma kufungiwa kuna kichapo. Basi akija akitusikitikia, mara nyingine akitutoa kama tumfuatana wafungwa twendao Lamu Hoteli, sijui kama mwaikumbuka hoteli kubwa zamani kwa Lamu Hoteli, atakwenda atatununulia chai sote tu, kama alivyozungumza Al-Akh Ustadh yuko hapa, pesa yake atatoa, yani hakunyweni chai, hapo ninapenda hiyo rebu yake, alikuwa lazima alasiri apite ende akanywe chai. Kwa hivyo alikuwa ni mtu tawadhu, na baada ya kusoma yeye hakukaa kama sisi walimu wengine. Sisi tukishakuitwa ustadhi kwa mtu hataki tena kusoma, hataki tena kwenda kwa shekhe kusoma. Yeye alikuwa akienda akisoma kwa al-alimu al-alama Sheikh Athman al-Makhzumi, akienda akipiga magoti, na yeye ni mtu mzima, akishika zitabu akisoma, na huku akija akisomesha, akiendelea kusomesha.
Hivyo hii pia huyu mtu ambaye kwamba ni mwalimu lazima tutukue zile akhlaki zake, kwamba wewe mustawa uliofika bado nenda kwa shekhe wako kina ustadhi wetu hapa wakubwa na yuko Ustadh Athmani fiqh hapa imelala na kwengineko, wamjua mtu ili upate ile baraka yake. Usome kwa mashekhe aina mbalimbali, sababu kila ukisoma wazidi kuwa na tawadhu, lakini ukijisikia wewe ushafika huwa ndio hujafika. Huyu ndio mwalimu wetu kwa muhtasari, mwenyewe hataki kurefushiwa, na alilea vijana karibu sote mpaka wale familia za kina Bajo wote walikuwa wakisoma kwake, na hishma na ya tawadhu yake aliyokuwa nayo, watu wote wazee wetu wamjua namna alivyokuwa. Maulidi yeye ndio alikuwa sahibu kinara, watu wamemsahau. Sisi tulikuwa wadogo, maulidi ya Malindi yote akiyashika yeye kila mahali. Alipoona watu wameingia mabopari mabopari wa mbele mbele, yeye huatia nafasi, yeye akabakia nyuma. Hii ndio hali alivyo. Kwa hivyo leo ndio tumemkumbuka, na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie makaburi yao ya rawdha min riyadil janna, wote waliotangulia barzakh, na sisi Mola tupe husnul khatima, na ndugu zetu waliokuwa mahujaji Mwenyezi Mungu awapeleke salama, warudishe salama, na waliochangia mchango kama huu wote, kwa amri ya Ustaz Said nasema tuambie kwamba kila aliochangia Mwenyezi Mungu ambarikie, haswa Faridi ambao kwamba yeye pia ashafariki, lakini amekufa, lakini bado Faridi mchango wake aleta vile vile, ambao kwamba tumesoma pamoja na nakumbuka alikuwa akiteza Zamuni pamoja yeye na Edi na mimi. Edi hata humjui nafikiri, maana yake yuko sana Malindi. Kwa hivyo awapa shukrani kila alochangia, kila alohudhuria, kila alokuja, na tunamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa haya yote tuliyofanya atupe kabuli, atupe na taufiki, atupe na radhi zao waliotangulia barzakh. Tukiwakumbuka wao na sisi tukienda mbele ya haki, sisi pia tutakuja tutakumbukwa. Nafikiri mpaka hapa Mwenyezi Mungu atatujalia min